لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم من البدع وضلالات والنار. معاشر المسلمون، أوصيكم مع نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون. يقول من أزل القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وهو القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia thana na sifa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, Waislamu watukufu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kufuata maamrisho ya Allah jalla fi ula na kukaa mbali na kujikataza na kujizuia na kila katazo tulilokatazwa na Allah jalla fi ula. Kwani Muislamu atakapojipamba na sifa hizi mbili, sifa ya kufuata amri za Allah jalla fi ula na sifa ya kukaa mbali na kuzuia nafsi yake kufanya kila tulilokatazwa na Allah jalla fi ula, huyu anasifika na sifa ya uchamungu. Huyu ndiye tunayemwita mcha Mungu, kila anayefanya amri za Allah na kila anayejikataza na kujizuia na makatazo ya Allah, huyu ndiye yule tunayemwita mcha Mungu. Na hakika wamefaulu wenye kumwogopa Allah jalla fi ula hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu watukufu, kila mmoja katika sisi tunafahamu na tunaelewa ya kwamba tupo hapa ulimwenguni kwa muda maalum, tuko hapa duniani kwa wakati maalum, tuko hapa duniani kwa kazi maalum tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kazi nyingine ambayo hatuijui, ni ile ile kazi aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ndiyo kazi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta tuifanye katika mgongo wa ardhi. Wanazuoni wanasema laula alibada lamma khalaqana Allah, lau si kwa ajili ya ibada basi Allah asingeumba kiumbe chochote kile duniani baina ya majini na binadamu. Kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala Ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo moja peke yake, nalo ni ibada. Ama yote yanayokuja baada ya ibada ni mambo ambayo kwamba hufuatilizwa baada ya kukamilisha ya kwanza ambalo ni aula zaidi. Ndio maana Allah anasema katika sura nyingine, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Allah anasema katika sura nyingine, siku ya Kiyama utakachoulizwa wewe ni ibada yako na Allah subhanahu wa ta'ala, mafungamano yako na Allah subhanahu wa ta'ala yalikuwaje, hata kuuliza kuhusu riziki. Yes, lazima kutafuta riziki ni lazima, lakini sio lazima utafute riziki alafu uache ibada. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza ni ibada. Tayib, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba kwa hili lengo la ibada, Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia njia, akatufungulia barabara ambayo tunaweza kutembea juu ya barabara hiyo kuifikia ile ibada anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo ndio lengo ambalo kwamba sisi tunataka nalo. Waislamu watukufu, sisi tunafahamu ya kwamba mwisho wa mwanadamu imma ni peponi, Allah atujalie wenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ni motoni, Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na moto wake. Ni nani huyu ambaye kwamba ataingia katika hii pepo aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani huyu ambaye kwamba atafaulu kufanikiwa na hii pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ni maswali ambayo kwamba yalileta mizozo wakati wa zamani sana, kabla majii lislam, kabla ya kuja Uislamu, kwa sababu pepo zilikuwa tayari zinatangazwa na moto tayari ulikuwa unatangazwa ya kwamba atakaye kuwa na muamala mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, atakaye kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia pepo, na atakaye kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu mashikio yake ni motoni. Yalikuwa zamani kabla majii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Mayahudi na Manasara wakawa katika mzozo mkubwa sana. Kila mmoja alikuwa anavuta upande wake, kila mmoja anasema mimi ndiye ninayestahili kuingia katika pepo na hakuna mwingine zaidi yangu mimi. Huyo alikuwa ni Myahudi. Mnasara naye akarudisha maneno haya haya, mimi Mnasara ndiyo ninastahili kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, Suratul Baqara. Allah anasema walisema hataingia peponi isipokuwa Myahudi, na Manasara wakarudisha hataingia peponi isipokuwa Mnasara. Tayib, nani ambaye kwamba anastahili kwenye pepo? Allah jalla fi ula akaleta upanga katikati wa hii mizozo. Allah jalla fi ula akaleta barabara iliyokuwa wazi kuwaonyesha kama kweli munaitaka pepo, fuateni hii barabara ambayo kwamba leo nawaambia mimi. Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia, akawajibu akiwaambia, tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yenu, hivyo ndivyo mnavyotamani nyinyi kuingia katika pepo, na kila mmoja anatamani kuingia katika pepo. Allah akawaambia, tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hayo ndiyo mnayoyatamani nyinyi, na pepo yangu mimi Allah haingii kwa kutamani peke yake. Ukiitamani peke yake bila kufanya amali, ukiitamani peke yake bila kufanya ibadat, hautaenda kuingia katika pepo. Allah sema tilka amanihum, kisha akamwambia hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli kwa hayo mnayoyasema. Si mnasema mtaenda peponi ni nyinyi? Tuleteeni ushahidi wa hayo maneno mnayoyasema kwamba nyinyi ndiyo mnaostahili kuingia katika pepo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea mbele, ambayo kwamba maneno yanayofuata ndio malengo ya khutba yangu ya leo.
Baada ya hapo kuambia, leteni dalili zenu ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli kwamba mnastahili kuingia katika pepo. Kisha Allah jalla fi ula akawafungulia kitabu chake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaika wazi pepo yake kwa kuwa ni yake na anamuingiza mtu gani. Akaanza kuambia, kwenye pepo yangu namuingiza huyu hapa. Yupi? Allah akaendelea akawaambia, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, pepo yangu ataingia mtu huyu peke yake, hakuna mwingine atakayeingia. Yupi huyo? Anasema Allah, man aslama wajhahu lillah, yule mwanadamu ambaye atafanya matendo yake, atafanya amali zake, atafanya ibada zake lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa huwa muhsinun. Waislamu watukufu, kabla sijatafsiri neno wa huwa muhsinun na kuifungua hii aya vizuri, nataka tumakinike sana. Kila mmoja anatamani kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu anatarajia malipo alipo na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila amali anayoifanya, hususan katika amali kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala alileta ufunguo baada ya mizozo ya nyuma ya Mayahudi na Manaswara, mivutano ambayo kwamba leo tuko nayo, mivutano ambayo kwamba hayako mbali na mivutano yetu ya leo. Leo kila mmoja anaona yeye ndiye anastahili kuingia katika pepo, mwenzake hastahili kuingia katika pepo kwa sababu hili hafanyi na yule hafanyi hili. Kwa kila mmoja wewe ni kafiri, kila mmoja wewe ni kadhaa, kila mmoja wewe ni sawasawa na makafiri, mnagawanya aksamu tauhid mara tatu, wewe ni hivi. Yote yalikuwepo kama haya, na Allah akaleta ufunguo huu akawaambia, pepo yangu mimi ataingia mtu ambaye kwamba man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Sasa hatuwezi kutafsiri maneno haya yalivyokuwa mazito, kwa sababu yanatupeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vichwa vyetu. Hebu tuangalie waliobobea katika masaili ya kutafsiri wamesema nini katika aya hii, tukianza na bingwa wa tafsiri Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema nini? Asema Allah subhanahu wa ta'ala aliposema man aslama wajhahu lillahi, maana yake ni nini? Asema man akhlasa al-amal lillahi wahdahu la sharika lah. Maana yake man akhlasa al-amala lillah ni yule ambaye atatakasisha amali yake, yule ambaye ataifanya ibada yake yoyote ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tayib, kisha akasema wa huwa muhsinun, maana yake huyu ni Imam Ibn Kathir, maana yake wa huwa muttabi'un fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naye katika hiyo amali, katika hiyo ibada ambayo kwamba anaifanya, muttabi'un fihi lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, awe amemfuata ndani ya ibada hiyo Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kisha akayafungua maneno yake. Haya ni maneno ya nukulu ya al-Imam Ibn Kathir alipokuwa na tafsiri hii aya iliyopo katika Suratul Baqara, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Akaendelea akasema, fa inna lil'amali almutaqabbal shartaini, akasema basi kwa hakika kila amali, Waislamu tuwe makini, kila tendo unalolifanya, kila ibada unayoifanya ina masharti mawili peke yake. Kwa ukifanya ibada yako na amali yako uyaangalie haya masharti mawili. Je, nimeyapatia haya masharti mawili ama nimekosea? Ahaduhuma, ya kwanza katika hayo masharti mawili ni gani? Asema an yakuna khalisan lillahi wahdahu, ni iwe ile amali ni kwa ajili tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kutaka sifa kwa watu uonekane unafanya, Si kwa ajili ya kutaka ria, watu wakuone unafanya, si kwa ajili ya kwamba una matatizo. Hapana, unafanya kwa ajili ya kufuata amri ya Allah. Kuna watu hadahumullah ambao kwamba wao kurudi kwa Allah mpaka wapatwe na misiba, mpaka wapatwe na matatizo, ndio sasa hey, kuna na Allah, anakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akiwaondolea hurudi katika maasia zao, kama walivyokuwa wale mushrikina wakati ule ambao kwamba walipokuwa katika bahari, da'u Allah mukhlisina lahu ddin, walipokuwa ndani ya bahari, bahari imeanza kutefuka, hawana pa kuelekea, hawana mwelekeo tena, hawana matumaini tena. Da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wakarudi kwa Allah, wakamtakasisha Allah pale ndani ya bahari. Falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun, walipo Allah alipowasaidia kuvuka salama baharini, wakarudi kumshirikisha Allah. Kwa hiyo kuna watu mpaka leo wako namna hii, wao kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpaka wafikiwe na matatizo au mpaka kwa season fulani ndio Allah anakumbukwa. Huu ni mtihani. Kwa hiyo sharti la kwanza ni kuwa na ikhlas katika kila amali, usifanye isipokuwa kwa ajili ya Allah, hakuna kwa ajili ya kitu kingine. Sharti ya pili akasema wal akhar, na sharti nyingine an yakuna sawaban muwafikan lisharia, iwe imepatiwa ile amali unaifanya umeipatia ndivyo ilivyofundishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea, haya maneno yanayokuja hapa ni mazito zaidi. Akaendelea akasema, famata kana al-amal khalisan lillah wa lam yakun sawaban lam yatakabbal au lam yutakabbal. Akasema famata kana al-amal khalisan lillah, haya masharti mawili mpaka yashikane yote mawili. Asema lau mwanadamu atafanya amali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, naam, nakuja kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, naam, nafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, naam, nafanya ibada fulani na fulani kwa ajili ya Allah, lakini akasema walam yakun sawaban, lakini akafanya sivyo, nia yake ni kwa ajili ya Allah, lakini sivyo alivyofanya. Asema amali hii haikubaliwi na Allah subhanahu. Hapa akimaanisha lazima masharti haya mawili yapatikane kwa mara moja katika ibada, kuwa na ikhlas, alafu ufanye ndivyo alivyotaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tupige mfano uliokuwa wazi wa kijinga, lakini najua baada ya mfano huo kila mtu ataelewa. Salatu dhuhuri, swala ya dhuhuri. Huu ni mfano wa kiupuuzi, lakini kila mtu ataelewa. Swala ya dhuhuri, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu kuswali swala zote. Nimekuja msikitini nataka kuswali adhuhuri, na hautapata kwenye Qur'ani mafundisho ndani ya Qur'ani ya kwamba adhuhuri unatakiwa kuswali rakaa nne. Haya yalikuja kwa mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tayib, badala ya kuswali adhuhuri nimekuja kuswali mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini badala ya kuswali rakaa nne nikaona ni ibada, sio maasiya, nikadhania ni ibada sio zina, ni swala, lakini mimi nikasema mimi nina nguvu sana, hata niswali rakaa tano leo adhuhuri. Ma hukmu hadhihi sala? Batila. Hii swala itakuwa ni batila, haikubaliwi. Kwa nini haikubaliwi? Na wewe unafanya ni ibada, na unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hufanyi kwa ajili ya ria, unafanya kwa ajili ya Allah. Lakini nimeswali rakaa tano kusudi, siko kusahau. Mimi nina nguvu bado, ni kijana alhamdulillah, niko ngangari, niko strong, nitaswali rakaa tano. Ma hukmu hadhihi salah? Batila. Hii swala haisihi. Kwa nini? Sababu umekhalifu mafundisho tuliyofundishwa. Hata kama nia yako ni kwa ajili ya Allah, mimi naswali kwa ajili ya Allah, nafanya ibada, thawabu zangu ziwe nyingi, nimeongeza rakaa moja ya dhuhuri, haikubali. Kwa sababu gani? Mukhalifan lirasul sallallahu alayhi wasallam, imeenda kinyume, sio sawaban, sivyo tulivyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana akasema ikiwa amal utaifanya kwa ajili ya Allah, lakini ukaifanya sivyo na mafundisho tuliyofundishwa na dini yetu, hiyo amali haikubaliwi. Al-Imam Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alipokuwa anasherehesha ile hadithi innamal a'malu binniyat, hadithi katika Arbauna an-Nawawi maarufu, alipokuwa anasherehesha innamal a'malu binniyat, kila jambo hulipwa na nia, kila unalolifanya hulingana na nia yako. Mwisho akanamana akasema, ikiwa nia Ni kwa ajili ya Allah, lakini sivyo haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani msharti ni nini? Lazima nia iwe ni ya Allah, kisha ndivyo. Vile vile kinyume, hata ukafanya ndivyo lakini haujafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, haikubaliwi. Kwa hiyo masharti haya mawili katika kila amali yako unaifanya, ikiwa unataka ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa unataka Allah subhanahu amali yako isiwe habaan manthura, kwa sababu kuna watu watakuwa wanafanya amali lakini itakuwa ni habaan manthura. Na maana Allah akasema, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaan manthura. Kuna watu watakuwa wanafanya amali, kuna watu watakuwa wanafanya matendo mazuri, lakini mbele ya Allah ni habaan manthura. Kwa nini? Imma haikufanywa kwa ikhlas au haikufanywa, imefanywa lakini sivyo, haikufanywa inavyotakikana kufanya. Kwa hiyo haya ni maneno ya Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, akasema katika amal lazima ipatikane mambo hayo mawili, al-ikhlas wa mutaba'ati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam katika kila jambo. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake anasemaje? Asema man aslama wajhahu lillahi, maana yake akhlasa lillahi a'malahu, ameyafanya matendo yake kwa ajili ya Allah. Wa huwa muhsinun, ili neno wa huwa muhsinun akasema maana yake ay ma'al ikhlas. Sikia vizuri, asema ma'al ikhlas, pamoja na kwamba kuna ikhlas kwa ajili ya Allah. Ma'al ikhlas yakunu al-abdu muttabi'an lillahi bima shara'a wa muttabi'an li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi. Akasema pamoja na ikhlas, anatakikana yule mtu aifanye ile amali akifuata mafundisho aliyofundishwa katika dini yake, yani usibuni unayotaka wewe ukayaweka yanataka. Haya ni maneno ya wanazuoni wawili wakubwa al-mu'tamad, al-Imam Ibn Kathir na al-Imam Sa'd rahimahullah. Mkubwa zaidi wa hawa, wa kwanza alianza kutunga vitabu vya tafsiri al-Quran, al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala. Huyu ndio mwanachuoni wa kwanza na imamu wa kwanza alianza kutunga vitabu vya tafsiri. Anasema nini naye? Asema man aslama wajhahu lillah, ay akhlasa ta'atuhu lillah, amefanya ikhlas, ametakasisha ile toa yake, ile amali yake kwa ajili ya Allah. Wa huwa muhsinun, akasema an yakuna muhsinan fi hali islamihi wajhu Allah, wa dhalika, na hilo hupatikana wapi? Bittibai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Falamal almutaqabbal, basi amali inayokubaliwa ni gani? Akasema wa ma kana khalisan, ile inayofanywa kwa ikhlas, wa sawaban, na inafanywa ikiwa ndivyo imepatiwa kutoka kwa mafundisho ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wanazuoni watatu waliozungumza masala hayo. Wako wengi sana, lakini wakati hautoshi, tutazungumzia hao watatu. Ufupi wa khutba kabla sijaifunga. Amali yoyote ikiwemo amali ya saumu tuliyoifunga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima uifanye ukiambatanisha na masharti haya mawili, na sio funga peke yake. Amali yote unayoona ni amali na kukaribisha kwa Allah subhanahu, kupatikana ikhlas. Usifanye kwa ajili ya ria, usifanye kwa ajili ya mtu, usifanye kwa ajili ya kitu, usifanye kwa ajili ya kusema unafanya, usifanye kwa ajili ya kuonekana unafanya. Kila unachofanya fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakikisha unaifanya ndivyo kuwa kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usifanye ndarandara utakavyoue, usifanye juu chini unavyojisikia wewe. Allah subhanahu wa ta'ala haitaikubali. قلت ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا ربكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ثم أما بعد. Waislamu watukufu, kuna masala kwa dakika moja sina budi kuyagusia Ili kutoka katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya masala ni watu wengi tunatatizika. Wale waliosoma wenyewe wanaelewa wanavyofanya, lakini sisi wengine ambao kwamba elimu letu ni ndogo ama hatukusoma tunatatizika. Watu wako aina mbili au aina nyingi, lakini maarufu ni mbili. Wale wanaosema ya kwamba haufai kuongeza chochote ambacho Mtume hakukifanya, na wale wanaosema ya kwamba inafaa kuongeza, muhimu iwe ni mzuri. Yani kuna mengine ni mazuri unafaa kuyaongeza, haina matatizo. Ushike wapi? Mimi nataka nifunge hotuba yangu kupiga mfano tu, alafu niache wengine mtamaliza wenyewe. Mfano ni rahisi. Tayib, kuna vitu viwili pale. Umeambiwa ukienda kuna milioni 10 uende utukue bila matatizo. Ukifuata hii njia, ukifika pale milioni 10 unapewa, ondoka. Huu ni mfano wa kiutoto, lakini najua mtaelewa. Pale umeambiwa kuna milioni 10 au 15 pia, ama hiyo hiyo 10, lakini ni kubahatisha bahatisha, unaweza ukapata ama ukakosa, sababu kuna grupu watu wawili kule amefunga saizi hatoi tena pesa au hupati tena pesa, lakini hapa ukienda kila wakati iko tayari. Wapi utaenda Muislamu? Pale pa uhakika bila shaka, si ndio? Ambapo hakuna shaka hapa naenda kuchukua tu, mimi sina wasiwasi kwamba huyu amesema imefungwa, yule ananiambia bado haijafunga, yule bosi bado yuko, akaenda na kupatia bahasha. Ah, mwingine hakuna rafiki yangu, lakini kumefungwa saizi, ametoka ameenda mahali fulani. Kwa hiyo kuna wasiwasi, ndivyo ama sivyo, lakini hapa ni kwenda tu, ashika, ondoka. Bila shaka kila mmoja atakimbilia pale kwa uhakika, na mimi nina imani ya kwamba kila Muislamu anayekubali, anayekataa, lakini Waislamu wote wote ala jamii almadhahib wameafikiana ya kwamba ukifanya alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakuna hata mmoja atakayekataa ya kwamba unavyofanya ukiwa umefanya ndivyo alivyofanya Rasulullah exactly, bila kuongeza, kwamba kutakuwa na ushakashaka hapa, ndivyo ama sivyo. Hakuna Muislamu anashaka na hilo, sio? Kila mmoja ana hakika ndivyo, kwa sababu ndivyo alivyofanya Rasulullah. At-tawfiq min Allah, kukubaliwa na kukataliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala na ikhlas yako. Lakini ndivyo hivi ndivyo Mtume amefundisha, hivi ndivyo Mtume alivyotaka, watu wakaafikiana ndivyo hivi wote, na wewe ukafanya hivyo hivyo bila kuongeza chako au bila kupunguza chako. Hiyo ni uhakika mia chini ya mia, ndivyo itakupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio Waislamu. Lakini ile nyingine ya kwamba ndivyo ni mzuri, si makosa, lakini kuna wengine wanakwambia pengine ni makosa, so ni kubahatisha. Wapi tunatakiwa tushike sisi, kwa uhakika au kwa kubahatisha Waislamu, ambapo kuna wasiwasi? Wasiwasi ni gani? Wasiwasi, kuna watu kama mimi nakwambia, haa, Mtume hakufanya sivyo, acha. Na wao pia wanasoma, sisi ni wanazuoni wakubwa, zilianza zamani, sio zamani huko zilianza. Huyu anasema ndivyo, huyu anasema sivyo, lakini hakuna hata mmoja atasema sivyo ikiwa ndivyo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sio? Kwa hii ya kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ya uhakika. Sasa Waislamu watukufu, tuende kwa uhakika ambapo kwamba ndipo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama tubahatishe? Kwa uhakika ni kila mtu amekubali. Kwa Waislamu watukufu, cha uhakika ni kufanya kwa ikhlas na kufanya alivyofanya Rasulullah, huku hautakuwa umebahatisha ibada yako, utakuwa haujaibahatishia, iko mia chini ya mia, ndivyo. Nadhani nitakuwa nimeeleweka mpaka hapo. Ndio maana nikasema ibada lazima ikuwe na ikhlas, kisha ikuwe na mutabaa. Na haya ni maneno ya wanazuoni, bali sio maneno ya wanazuoni, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara na nyingine katika Suratul Luqman, inafanana na hii iliyopo katika Suratul Baqara, Suratul Luqman aya 22 kama sijakosea, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna fihi bimalaikatihi wa qudusihi وثلث بكم من برية جنه وإنسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.